TFS musimamie, muendelee kusimamia pasipo kumuogopa mtu yoyote. Na pale ambapo nitaona mnaendelea, aidha mnalegalega, sita sita kuingilia mpaka ndani kuchunguza kwamba shida ni nini.
Jumla ya magari matano yamekamatwa wilayani Uyui mkoani Tabora yakiwa na zaidi ya magunia ya mkaa 200, mbao pamoja na nguzo, yakidaiwa kukiuka taratibu za vibali na kuvuna mazao ya misitu bila kufuata utaratibu. Kufuatia suala hilo, mkuu wa wilaya ya Uyui Zakaria Mwansasu ametoa onyo kwa wafanyabiashara wanaokiuka taratibu za vibali, huku akisema hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Wafanyabiashara hawa tunaowapa vibali vya kuvuna mkaa, na kwa wilaya yetu ya Uyui tuliweka specific kwamba uvunaji ufanyike tu kwa mwaka katika kata zisizozidi 5, kata ya Mabama, Ufuruma, Ndono, Kizengi pamoja na Igarura. Tuna kata 30. Lakini wanachokifanya wafanya biashara, hawaendi kwenye msitu waliombea kuvuna mkaa. Wanachokipata, wakishapata ile leseni, wanaenda kijijini, wanakusanya vijana au wananchi, baadhi ya wananchi, wanawaambia tuchomee mkaa katika maeneo mbalimbali. Kwao wanarundika ule mkaa katika eneo moja. Ye kazi yake anaenda kufanya nini? Kubeba mkaa. Hiyo ndio changamoto ambayo tunayo na ambayo tunataka kuiondoa. Na katika ukaguzi huo au timu hiyo, niliagiza kwamba tupate sample ya watu wawili, watatu au wanne waliomba leseni wakapewa mkaa, waliopitisha wanapitisha kwa kilo au kilo walizopewa kupitisha, na mpaka sasa wamepitisha ngapi, alafu tuende kwenye shamba, waende kwenye shamba wakaangalie kwenye shamba kavuna. Kwa Kizengi ni mmoja tu ambaye ndio katika watatu au wanne waliopewa, ni mmoja tu ambaye ndio anaonyesha kwamba huyo amevuna, wengine hapana. Mkaa wanautoa wapi? Mkaa wanautoa katika maeneo ambayo wamewaagiza baadhi ya watu wananunua kule, wanachoma, wanaharibu, alafu wenyewe kwa sababu wana document zile za kusafirishia, za kuvunia, anaichukua, anaambatanisha hiyo document, anakuja hapa TFS kwa ajili ya kuchukua TP, Transit Pass. Kwa hilo ni katika hivyo. Lakini kwenye nguzo, kibali kilichotolewa kwenye mnada wa nguzo ni cha nguzo 1200. Nguzo hizo 1200 mpaka timu inakwenda pale, sisi tunakamata ni nguzo mbichi ambazo zimevunwa. Kwa wafanyabiashara hawa baada ya kushinda kwenye mnada, wakaenda moja wakasafirisha hizo 1000, lakini mbali ya kusafirisha 1000 wakaziacha nguzo 200 ambazo hazifai, yani wameziweka kama abortion, yani geresha. Wakawa wanaendelea kuvuna na kusafirisha kupeleka sana sana Kahama ndiko wanakouzia. Kwa hilo, kwa sababu lilikuwa linaendelea, jukumu letu, kwa sababu tulikutana mara ya kwanza na gari na tukapiga tukafuatilia katika timu ya uchunguzi kwamba Kahama kuna gari hii inashusha mzigo, ndio. Kwa ikabidi tuanze kuitrace na kuikamata. Hatujaikamatia barabarani, tumeikamatia polini inapopakiliwa, na tukatoka nayo polini mpaka huko ofisini, na ndicho ambacho kikatulazimu tufanye uchunguzi. Ni kweli tunahitaji wafanyabiashara wafanye biashara kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Lakini kwa yule ambaye ni mfanyabiashara anafanya biashara ambayo ni hujuma, ni uharibifu wa mazingira, hana kibali chochote, huyo katika wilaya yetu ya Uyui tutapambana naye kweli kweli.
Pia MWANSASU ameagiza wakala wa misitu Tanzania TFS wilaya ya Uyui kufanya kazi kwa weledi bila kumwogopa mtu yoyote.
Na niwaagize TFS Msimamie, muendelee kusimamia pasipo kumuogopa mtu yoyote. Na pale ambapo nitaona mnaendelea, aidha mnaregarega, sita sita kuingilia, kwa sababu ni wajibu wangu kuingilia mpaka ndani kuchunguza kwamba shida ni nini. Ninataka katika wilaya hii tuimbe wimbo mmoja wa kulinda misitu. Ifike sehemu, kwa sababu misitu ni uhai, lakini sio ifike unapouona msitu wewe kazi yako ni kukata tu, wewe kazi yako ni kuchoma moto. Hapana, hilo nitahakikisha kwamba tunaliondoa kabisa katika wilaya ya Uyui.
Muhifadhi misitu wilaya ya Uyui Majaliwa Maginga amesema watahakikisha wanafanya doria za mara kwa mara ili kuwabaini na kuwakamata wanaokiuka sheria za uvunaji misitu.
Popote walipo wote wanaokiuka sheria za uvunaji wa mazao ya misitu watakutana na mkondo mkali sana dhidi yao. Kwa hiyo nitoe wito watu wote wawe kwenye misingi ya kisheria. Kama unavuna sehemu A, vibali vyako ni vya point A, basi vitumike point A. Lakini pia kwa wale wafanyabiashara ambao wanasafirisha mikaa kwenye magari ya mizigo, tunaendelea kuyakamata kama tulivyoyakamata haya, na hili zoezi ni endelevu, halitaisha leo wala kesho.
Operesheni hiyo ya kufuatilia wanaokiuka taratibu za uvunaji wa mazao ya misitu wilayani Uyui imeanza wiki ya mazingira Mei 29 mwaka huu, ikiwa na kauli mbiu isemayo urejeshwaji wa ardhi iliyoharibiwa, ustahimilivu wa hali ya jangwa na ukame.
Hii ndio gari ya mtu anaitwa Mauridi Anton Cyrus. Amekuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu, kama nilivyowaambia kwamba kwa historia yake ni mharibifu au ni mtoroshaji au ni mvunaji kinyume cha sheria au kanuni. Mbali ya gunia hizi mnazoziona zaidi ya 180, ziko gunia ambazo pia zilikuwa zimerundikwa huko porini, ambazo tukazitoa porini na kuziweka kwenye ofisi ya kijiji pale Kizengi. Hana kibali chochote, anafanya kule. Tulikuta hii gari. Hawa magogo haya, na haya magogo, huyu mfanyabiashara alikuwa ametoka Sikonge. Yeah. Sawa. Kapita kote huko, hana dokumenti yoyote. Hana dokumenti ya mkaa, hana dokumenti ya magogo haya ambayo ameyavuna kayaweka humo, anapita barabarani. Kwa hiyo katika wiki ambayo nimewaambia kwamba ya mazingira, sisi kama wilaya kwa kushirikiana na TFS tulikuwa pia tunachunguza katika vizuizi vyote. Hawa walikimbia gari, ndio gari ambayo ilitolewa upepo mpaka waliporudi. Kwa magogo haya ni uharibifu wa misitu. Kwa ili kulinda misitu atalipa faini kwa sababu ni kosa lake la kwanza. Lakini angekuwa amejirudia rudia na mizigo yote hii ninayosema, iwe ni magogo, iwe ni mkaa, iwe ni nini, pamoja na kwamba watakuwa wamelipa hizo faini, hii mizigo yote inataifishwa ili iwe fundisho kwamba wafanyabiashara wa mazao ya misitu katika wilaya yetu wao wanazingatia sheria na kanuni. Zilikuwa zinatolewa katika hifadhi ya Kigwa Rubuga. Alilipa faini. Zilikuwa hana kibali chochote cha kusafirisha. Hii gari ilikamatiwa njia ya Mwisole. Alishalipa faini, mzigo huu ulishataifishwa, kwa akaondoka na gari. Lakini baada ya hapa sasa ndio wataweka katika utaratibu wa mnada, au kwa sababu pia tutaangalia ili wakati mwingine zitatumika kwa ajili ya kutengeneza madawati.